Rekebisha tabia mwanangu. Ameharibikiwa muda na ni mtoto wa pasta na pasta hajui. Bwana asifiwe. Unajua naona ni kawaida tu, mimi usimwangalie jirani yako, mimi simsemi huyo. Bwana asifiwe. Muda mrefu kuna kitu kimemkamata, anaingia anasifu, anaabudu, lakini anatembea na machozi. Jambo la tatu, alipata haki ya mzaliwa wa kwanza kwa ujanja ujanja na ulaghai, ila kwa Labani anapata mke kwa kufanyiwa ujanja na baba mkwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Biblia inaposema hata wabaya kwa siku ya ubaya, it's true. Bwana asifiwe sana. Si wote ni watumishi wa Mungu? Wangapi tunaamini na wachawi ni watumishi wa Mungu? Na majambazi ni watumishi wa Mungu? Bwana asifiwe. Kwani anaposema hata wabaya kwa siku ya ubaya anamaanisha kitu gani? Yaani unakataa Mungu amepitisha baraka za fedha katika mikono ya kwako, sio za kwako. Anataka zipite mikononi mwako, alafu wasaidie watu wengine. Hivi si unakumbuka ule mstari unasema kwamba neema ulio nayo sio kwa ajili yako. Anasema kwa ajili ya kufaidiana, kwa ajili ya kuhudumiana. Kwa hiyo chochote ambacho Mungu anakiruhusu kwa ajili ya maisha ya kwako sio kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Sio kwa ajili yako. Elimu ambayo Mungu anakupa sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya watu wengine. Utajiri, fedha ambazo Mungu anakupa katika maisha ya kwako sio kwa ajili ya kwako. Mungu amekuamini, ameiona nidhamu, amesema huyu nikimpatia hela, hii hela atakuwa yeye ni storekeeper, ataitunza, lakini hela itaenda kuwasaidia wale wasiokuwa na neema ya kutunza. Wasiokuwa na neema ya kutunza watakuwa wanaenda kwake wanachukua. Sasa ukifikiri hela ni ya kwako, tumia unavyotaka uone. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwani wewe ushakusikia maskini wanauguaugua kisukari? Eh? Ushakusikia maskini anauguaugua kisukari? Kisukari na watu wanga wenye vitambi hapa mjini. Bwana asifiwe. Wewe unaona wapi mzee anakata mkaa kule eti anakuja anauma pressure? Wapi? Pressure zinawapiga ambao wanafanya mambo ya hovyo sana. Mengine sitaki kusema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema tena tabia. Sema tena tabia. Sije kuona mtu ambaye asubuhi anaenda anapiga zake kibarua anapata mkate, mchana anapata nusu na robo, maisha yanaenda, ukuta kuna pressure. Alafu amerelax, unajua ame accept, yani ile ame accept, alafu ina imani kweli kwamba na kesho nitakula, na kesho tena nitakula, iko comfortable. Lakini wale ambao wana akaunti zao zinasoma, utaona anakuja tu na kitambi chake. Vipi? Bwana asifiwe. Wewe hizo hela sio za kwako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao una sauti ya kuimba, hiyo sauti sio ya kwako. Usiimbe ili watu wakuone. Imba utukufu mwendee Mungu. Alafu utukufu ukimwendea Mungu, unajua ni kama vile nini ikireflect. Bwana Yesu asifiwe. Watu huku wakiinuliwa, Mungu hakuachi. Amina. Amina. Ile neema ambayo Mungu ameachilia ndani yako sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya watu wengine. Ni ili watu wengine wapate kucheka. Kuna watu ambao ndani yao wanalia, Mungu amekuunganisha nao kwa makusudi kabisa ili ufanyike kuwa faraja kwao. Acha kuumiza watu. Acha kuumiza watu. Naongea na wewe ambaye umejikausha kama hauelewi.
Yaani utakivuna. Unapata katoto hakiambiliki, ni kabishi kama wewe. Sio hapa. Tunaongea na walio kule nje ya geti kule. Bwana asifiwe. Yaani eti unakuta yeye anaruka fence, alafu anategemea apate mtoto mstaarabu, mwimba kwaya, mhubiri, koma. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Sema eleweka rafiki yangu. Sema eleweka rafiki yangu. Hapa nazungumza na mtumishi wa Mungu. Amina. Amina. Yakobo mjanja mjanja anachukua haki ya mzaliwa wa kwanza, halafu yeye anategemea mambo yaende smoothly. Hakuna kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo kuna watu kumbe katika maisha ambao unawaona wanasugua benchi, unawaona wanapambana, lakini bado hawajafika. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali wamegoma, kuna mahali wamekataa, kuna mahali wamegoma kugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na wewe mtu wa Mungu ambaye moyo wako uko tayari kugeuka. Naongea na wewe ambaye unataka kutengeneza destiny ya maisha kwako ambayo itakuwa ni alama. Unajua Mungu hajatuleta hapa kwa bahati mbaya. Hapa duniani hatujaja kwa bahati mbaya. Kuna kusudi ambalo Mungu amekuleta uje ulifanye. Halafu ukishafanya ile kusudi anaweza kukuchukua. Bwana asifiwe. Lazima utambue kusudi ambalo Mungu amekuleta. Yaani kuna watu wanafikiri wamekuja duniani kufanya mapenzi. Wewe. Haleluya. Lugha ngumu kidogo. Uzuri naongea na vijana wenzangu. Amina. Amina. Unajua kuna watu ambao wanafikiri duniani wamekuja kuzaa, kununua magari mazuri, kujenga nyumba nzuri na kuishi maisha ya kifahari. Lakini sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja kati ya maombi ambayo Yesu alikuwa anaomba kwa wanafunzi wake baada ya miaka mitatu ya huduma, katika Injili ya Yohana 3:17, anasema ni 17, ni 17:3, anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli. Yaani sio maombi ya kawaida. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli, wakujue wewe Mungu wa kweli. Tunapaswa kumjua Mungu tunayemtumikia. Kama haumjui Mungu, usimtumikie kwanza. Kaa kwanza darasani. Bwana asifiwe. Sasa utamtumikiaje Mungu usiyemjua? Si utafanya madudu. Bwana asifiwe. Anasema na uzima wa milele ndio wakujue. Mungu anamwambia Yeremia. Mungu anamuita Yeremia katika huduma, katika utumishi, wito. Anasema Yeremia, kabla mimba kutungwa mimi nalikujua. Alafu Yeremia anasema kwamba Bwana, tazama mimi bado ni mtoto. Yeremia, acha ujinga. Mimi nakujua. Mungu anatuambia kitu gani? Kama Mungu anamjua Yeremia, kama Mungu anatujua, anataka nasi tumjue. Anataka nasi tumjue. Na wengi wanapenda kumjua Mungu. Mungu ni pendo. Ni kweli Mungu ni pendo. Lakini Mungu pia anaweza akasimama kama wa rehema, anaweza akasimama kama wa haki. Akisimama kama wa haki ananyosha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anataka tumjue tumekuja kufanya nini. Mungu akubariki sana mwenyekiti. Ulizungumza maneno yale yalikuwa ni makubwa sana. Very logic. Bwana asifiwe. Tumekuja kufanya nini? Lazima tumjue. Wewe angalia katika zile familia ambazo unakuta mtoto hajawahi kutambulishwa baba yake. Akiwa mdogo hawezi akasema chochote. Kale katoto kakipata akili katakuuliza tu, mama, baba yuko wapi? Hivi unaelewa kitu eh?
Baba. Kile ni kitu cha kiroho sana. Lazima sisi tumjue Baba aliyetuleta. Ametuleta tuje tufanye nini? Sometimes tunafanya vitu ambavyo haviko katika mapenzi ya Mungu, haviko katika mstari wa kiungu, haviko katika mpango wa Mungu. Na ndio maana wakati mwingine tunasugua benchi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Anataka tumjue. Ukimjua Mungu kwamba Mungu ni wa haki, ukimjua Mungu, Mungu hapendi hiki, utatembea vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kitu gani tunapata funzo tunapata hapa. Huu si ndio mstari unatuongoza? Si ndio mstari unatuongoza 30 ile. Bwana asifiwe. Ni kitu gani tunajifunza katika historical background ya Yakobo? Dhambi ndicho kikwazo ambacho kinaweza kikasababisha usione msaada wa Mungu. Dhambi ndicho kikwazo cha kutopata msaada wa Mungu. Sema tena dhambi. Sema tena dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili anasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Hii tunaelewana watumishi wa Mungu? Tunaelewana watumishi wa Mungu? Yaani kitu ambacho kinaweza kusababisha usiupate msaada wa Mungu ni dhambi. Wana wa Israeli tunaona wanazunguka, wanazunguka miaka 40, wanazunguka, wanazunguka muda mrefu, wanazunguka. Na ilifika hatua Mungu akawaua jangwani, wakafa. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi. Halafu dhambi haina nguvu kwa kazi ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyeokoka, mtu ambaye amekubali kukaa katika maisha ya ufalme, dhambi haina nguvu kwake. Huo ndio ushindi tulionao. Ile kazi ya msalaba, ile cross iliyofanyika, kuna vitu vya kwetu kama wanadamu tulimpatia Yesu, na kuna vitu vya Yesu akatupatia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Alichukua dhambi zetu akatupa utakatifu. Alichukua magonjwa yetu akatupa uzima. Na uzima iko katika maeneo mawili: uzima katika roho, uzima katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Uzima katika roho, uzima katika mwili. Alichukua laana zetu akatupa baraka. Kwa hiyo sisi ni wabarikiwa. Hebu jipige kifua, sema I'm blessed.
I'm blessed.
Sema I'm blessed.
I'm blessed.
Usiishi kama mlaniwa. Ukisikia mtu anasema umelaniwa na mizimu ya babu yako, sema. Lakini wakati unasema jikague tabia. Bwana asifiwe. Cheki viwango vyako vya wokovu. Cheki tabia ulio nayo. Cheki mwenendo ulio nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutambue kazi ya msalaba. Tunachukua kitu very simple. Ile kazi ilibadilisha vitu vingi. Sisi leo ni wazima. Na ndio maana haturogwi kwa jina la Yesu. Na ndio maana akitaka kuua haufi, ufi, ufi, ufi. Unajua mtu aliokoka hafi. Bwana asifiwe. Mtu aliokoka. Kwa Kwani mtu ni nani? Mtu ni nani? Ha? Mtu ni roho, si ndio? Mtu ni roho au mtu ni mwili? Mtu ni roho. Yeah. Kwa hiyo aliyeokoka hafi, kwa maana ya kwamba roho yako tayari na uzima wa milele. Inaweza ikatenganishwa na mwili, lakini haufi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini ogopa sana ukiwa hai, una pumzi, halafu mwili wako umetenganishwa na Roho Mtakatifu, unakuwa ni mfu ambaye unatembea, na ni mbaya kuliko aliyekufa na akazikwa kaburini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini uzuri ni kwamba bado una second chance ya kurenew covenant. Bwana asifiwe. Bado una nafasi ya kutengeneza. Bado una nafasi ya kutengeneza. Yaani unapua, una macho mazuri. Haleluya. Haleluya. Halafu roho yako vimetengana na Roho Mtakatifu. Hiyo ni hasara kubwa sana kuliko hasara zote ambazo ulishawahi kuzisikia duniani. Ni ile namna roho ya mwanadamu haijaungamana na Roho Mtakatifu. Ni kifo kibaya sana. Na ndio maana huyu mtu kuua kwake sio kazi, kusema uongo sio kazi, kuua, kunyonga sio kazi, kuzini sio kazi, na hajisikia hata hajisikii kuhukumiwa huku ndani, maana kuna separation kati ya roho yake na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama umejisajili na umeamua kweli kwamba unataka kuishi kama mwana wa ufalme, unataka kuishi maisha ya ufalme, kubali Roho Mtakatifu, kubali neema ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo tuna uwezo wa kushinda. Una uwezo wa kushinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tuna uwezo wa kushinda. Eti kuna mtu anasema kwamba yaani mimi hii tabia imenishinda. Sio imekushinda, hautaki kuacha. Bwana asifiwe. Hii dhambi imenikamata, yaani hata siwezi. Sio hauwezi, haujaamua my brother, haujaamua my sister, haujaamua. Biblia inasema kwamba hamjafanya vita bado hata kumwaga damu, mkishindana na nini? Na dhambi. Wewe unaenda unaichekelea dhambi, unaichekelea dhambi. Dhambi inayofanya na kuuawa. Oh, karibu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema amina. Unasinzia au? Sema amina. Sema amina. Mwambie jirani, mtumishi anasema hivi, acha dhambi, kataa dhambi, kataa dhambi, itakufanya vibaya. Ile dhambi ile itakufanya vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo dhambi haina nguvu tena, haina nguvu tena kwako wewe ambaye umeokoka. Dhambi ndicho kikwazo cha kutopata msaada wa Mungu. Dhambi ni ukuta. Hivyo unaelewa hicho kitu? Yaani unapofanya dhambi unaujenga ukuta wewe mwenyewe wa kutokuyafikia mafanikio yako. Unapotenda dhambi unatengeneza ukuta wa watoto wasifikie mafanikio yao. Na mmoja akasema shetani ni mbaya, eti ana mapembe. Nani kasema shetani ana mapembe? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini tunapaswa kutegemea msaada wa Mungu? Kwa nini tunapaswa kutegemea msaada wa Mungu?
Mawili.